Idadi ya wagonjwa wa corona inazidi kuongezeka nchini Tanzania na mpaka jana ilikuwa imefikia watu watatu. Siku ya jana Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa alitangaza ongezeko la watu wawili, mmoja kutokea Zanzibar na mwingine alikuwa hapa Dar es Salaam. Na siku ya jana hiyo akatangaza kufunga shule zote pamoja na vyuo vyote vikuu kufungwa kwa siku ya jana, pamoja na misongamano yote kasitishwa mpaka Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa leo pia Waziri wa Afya Ummy Mwalimu ametangaza ongezeko la wagonjwa wa corona na sasa hivi kufikia 6. Katika mtandao wa Jamii Forum umeripoti kwamba wagonjwa wa corona wafikia 6 nchini Tanzania. Wagonjwa wawili wametangazwa leo na wote wamepatikana katika jiji la Dar es Salaam. Mmoja akiwa ni mwanaume mwenye umri wa miaka 40 na ni Mtanzania aliyesafiri kutoka Uswizi akaenda Denmark na baadaye akaenda Ufaransa na kuja huko nchini Tanzania. Tunaona hizi movie, ameenda Uswizi kuna maambukizi ya virusi vya corona, Denmark na Ufaransa ndio usiseme, alafu akaja Dar es Salaam. Mwingine ni mwanaume mwenye umri wa miaka 40, huyu naye ni Mtanzania aliyesafiri kutokea nchi ya Afrika Kusini ambao mpaka sasa hivi na wagonjwa wa corona idadi imefikia watu 80. Aisee, gonjwa la corona linazidi kuwa tishio na tumeona hapa sasa hivi idadi ya wagonjwa imefikia 6 nchini Tanzania. Watu wanatakiwa kuepuka misongamano, kuchukua tahadhari zote la gonjwa la corona, na kama tunavyoshawishiwa tunawe mikono kwa kutumia sabuni ama sanitizer.